Right, Kenyans trends, hapa ndipo. There's this story, kuna huyu boy anaitwa Kaluma. Kaluma by the way alikuwa na father wake. Father alikuwa ni msick. So the guy akadecide, alikuwa amepigwa na stroke, akadecide the only way that I'm going to help my father, wacha mimi niende TikTok then nianze kutoa video with my father so that at least tukishafanya hivi na hivi, nikisha post kuna mayouth watakuja kuhelp na kuna Kenya of the Goodwill watakuja kuhelp. But kitu inashangaza ni Kaluma boy aliraise 3 million in 3 hours. Yaani anataka kusema siku hizi hatu depend kwa mapolitician kabisa, ama siku hizi hatutaki tusekwe like tuabudu hao ma politician ndio wakuje watufanyie. Hebu hivi ndivyo event yake ilikuwa. Hebu cheki kwanza tuone.
Kaluma, Kaluma, Kaluma. Haya, before Kaluma aongee, Kaluma hawezi ongea kama hajafikisha 50,000 Kenya shillings. Nani anapea huyu 10,000 sahi? Amempatia bao, shika 10. Bro, ongezea ingine. Kuna pesa mingi naona mtu. Patia yeye. Kuna mwingine ako hapa. Lazima afikishe 50,000 aongee, apewe asipewe? Apewe asipewe? Kwani ni kesho. Unaweka ngapi bro?
Naanza na tano na mtu mwingine anipee zake nishukishe Kaluma Boy. Mwenye hataki Kaluma Boy ashuke, anaongeza pesa.
Alright, anampatia 5000. Wapi makofi vizuri? Ndio, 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 ndio. Haya. Kidogo tu. Za gavana haziwezi ingia hivyo. Tuko mpaka na za gavana. Wapi makofi mazuri? Kidogo tu, nitakuita, nitakuita. Mtulie. Si mtulie.
Mimi nimekuja tu kusapoti hii kazi nzuri mmefanya. Huyu Baba Kaluma tulikuwa tunasoma na yeye. TikTokers oye! Naleta ya gavana. Haya, piga pesa, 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 pesa. Haya, naleta, nimekuja kuongeza yenu 20,000 ya gavana Mutahi Kahiga na yangu 10,000. Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Kaluma, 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 Kaluma. Hizo hiyo. Lakini wacha nimwambie kitu ambayo hamtaki kumwambia. Nimwambie kitu ambayo hamtaki kumwambia. Mheshimiwa, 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 tunawapenda sana lakini
Na tukipiga story, kama labda ni first time yako kukame up the Kenya Trends, ni channel tuna grow nayo polepole, so unaweza click that subscribe buttons, then una allow the notification buttons zikuwe on, so at least to grow tukwe namba bigi, ndio sasa at least itakuwa inanipea morali na come daily nikiwarushia kitu vile inavyoendelea kwa hii space yetu ya online. Alafu pia in politics space tuko na Babu Owino akanao officially amesema huyu ni nani huyu Kalonzo? Unao watu wengi wanapenda kusema Kalonzo sijui juu buda na ka ki watermelon, but now Babu Owino amesema Kalonzo tosha. As in sasa yeye hii story zote za huyu buda mzee Raila Amolo Odinga yenye tunakwanga nayo, wanasema it's not going to be any anaya sana, naona tu mtu mfiti mwenye anaweza at least challenge Kasongo vizuri ni huyu Kalonzo Musyoka. Na halafu pia kitu mimi husema my youths, unajua tumepiga, tume struggle sana, tumeng'ang'ana by the way, Hii Gen Z tukang'ang'ana, tulipoteza wenzetu wengi sana, tukafanya mambo nyingi sana, tukiingia paka parliament, tukakula mchele za Weta. After then mambo hata haijai change, tukakuja Sabasaba, then the following year, hii mwaka sasa kifo cha Albert Ojwang, tukajaribu, then hakuna kitu kimechange. But mimi nataka kuambia tusiache nyuma. It's not that mimi na support politician mwingine, but tunataka to bring change. Na ku bring change, hakuna change ingine yenye itakam, ni either mimi na wewe. So kitu naweza do, kama hujachukua kura, tafadhali kimbia chukua kura saa hii, ndio at least ikifika 2027 uko na kura yako, unajua ni mtu naenda kutoa ama ni mtu naenda kuweka. Haitakuwa tena kitu ingine ngori, turudi tena kwa barabara. Tulijua tu venye Kasongo alisema tuko tuna mwaka mmoja, next year peke yake, ile next year ingine tufanye mabadiliko. Sasa sote tukipigwa marisasi za miguu tutaendelea wapi? The only option yenye iko Bazenga, labda kuna nisikiza, tuchukue hii kura, tuchukue kura by the way, tuende tupatane nao watu kwa ballot. Tunasemanga enough is enough by the way. Enough is enough. Ifika mahali paka unasema oh, enough isha kwa enough. Mimi namalizanga nikisema the only trend zote zenye utahitaji, nataka mnifanye hii kitu favor, muni help tufikishe hii kitu 1K, 1000 subscriber. We share tu hii video na friend wako, share hii video na mtu wako wa mtaa, so that mimi sasa hii podcast ya Kenya Trends nitakuwa nawaletea vitu one by one kila siku. Unajua sasa inakuanga ngori juu unaweza kama chape kitu wewe unapata like hakuna wasee wa kuanga wa kusikiza, basi wewe utanisaidia mwenye umesema oh, wacha nione trends za leo umezipata. Basi kitu nataka kushow ama kitu nataka tu kuambia hii kitu share share widely, then tutakuja to come up. So tulikuwa tulianza na hiyo story na nilikuwa niwapea tu ka introduction hapo, nikaonyesha hiyo picha the Kaluma boy, mkaona the way things went. So reason imebaki, politician kweli wako na kitu ingine yenye wanaweza ambia mayouth. Imagine kama watu wanaweza unite kama hivyo, wakama up na kitu kikwe big hivyo, jamaa create event ikwe ka big hivyo, araise milioni kama milioni 3, ni kitu gani politician anaweza fanya? So kama we are on our own na it's better, unajua ikiwa your own at least unajaribu ku make things zina work on our own best. Sasa kuna mtu tuna depend on, and with that guys, wacha mimi niende, then I'm coming back with more and more trends. Chenye unaweza fanya, don't forget to do what? Click to subscribe. Mimi naweza waambia tu bye bye, tukutane baadaye.